Bwana Yesu asifiwe tena.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amina.
Basi leo ninamshukuru Mungu kwa kutupa nafasi tena ya kuweza kuja kuabudu, na ninafurahi kwa sababu Bwana amelibariki kanisa lake.
Amina.
Na leo nitawaombea tu watoto, maana watoto ni baraka kwa kanisa. Haleluya.
Amina.
Basi wacha tuombee watoto, tuwabariki watoto ili na wao waweze kujisikia wako kwenye ibada. Tuombe kwa ajili ya watoto. Bwana, nakushukuru sana kwa ajili ya siku ya leo. Umeweza kutubariki, umeweza kutusaidia tuweze kuja katika ibada hii takatifu, na ninawaombea watoto hawa wadogo ambao wamekuja hapa kuabudu nasi. Naomba uwabariki, uwape afya nzuri ya mwili, akili na roho, na uweze kuwasaidia tunapokwenda kujifunza neno lako takatifu. Naomba uweze kuwa pamoja nasi katika jina la Kristo Mwokozi wetu, amina. Basi nendeni mkakae. Nendeni mkakae. Somo langu la leo ambalo nimependa nishare na nyinyi linasema ya kwamba uaminifu katika ulimwengu wa Babeli. Of course, wazo kubwa kabisa ni juu ya uaminifu. Juu ya nini?
Uaminifu.
Uaminifu. Nilikuwa najaribu kutafakari somo gani niweze kujifunza nanyi siku ya leo. Nikasema hebu ngoja nijifunze nanyi kile ambacho nimekuwa nikitafakari kwa wiki kama mbili tatu hivi, kwa kujitafakari mimi mwenyewe na pia kutafakari yale ambayo yanaendelea katika ulimwengu huu. Kwamba hivi nilikuwa najiuliza, hivi mimi ni mwaminifu kweli? Mwaminifu mbele za Mungu kwanza na wanadamu, na katika kazi yangu ambayo pengine Mungu ameweza kunipatia kuifanya. Na nikawa najaribu kutafakari watu ambao walikuwa waaminifu katika Biblia takatifu na wale ambao mimi ninawapenda sana. Wako wengi, nitawatolea mifano mchana huu wa leo, lakini tujifunze kutoka kwa Danieli. Bwana asifiwe.
Amen.
Danieli sura ya 6 na aya ile tumesoma aya ya pili, tutaisoma tena. Inasema aya ya 3. Basi Danieli huyo alipata sifa kuliko wakubwa na maliwali, kwa kuwa roho bora ilikuwa ndani yake, naye mfalme akaazimu kumweka juu ya ufalme wote. Pigia mstari tu hiyo roho njema, ndio nataka niifafanue. Hiyo roho njema. Roho njema. Hiyo roho njema ni nini? Roho njema, nataka tuidiscuss hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza tujikumbushe tu habari ya Danieli. Danieli alikuwa niseme ni nabii, alikuwa nabii. Na Danieli yeye alikwenda katika hii nchi kama tuseme ni mtumwa. Alikuwa ni mtumwa kwenye hii nchi. Na Danieli na wenzake wote wamepitia kipindi ambacho, kwa mfano kipindi cha utawala wa Babel na utawala wa Umedi na Uajemi, tawala hizi mbili katika nchi hii moja. Utawala ule wa kina Nebukadneza na utawala wa kina huyo kina Dario wa Medi na Wajemi. Sasa hapa kote ambacho mimi nimekuwa najiuliza, hivi inawezekanaje Danieli Mwisraeli huyu, Myahudi huyu aweze kukubalika katika wakati wa Nebukadneza alafu tena aje akubalike tena wakati wa kina Dario? Katika tawala zote ngapi? Mbili, ndani ya nchi moja.
Tena sio katika mazingira rahisi, ni katika mazingira ambayo ni magumu. Hebu wewe jifikirie wewe mwenyewe kukubalika katika nchi ya ugeni. Hivi karibuni nimekuwa naona watu ambao ni Waafrika wanapatapata nafasi, wengine wabunge, wengine maseneta kule Marekani na kule Ulaya, Waafrika Kuna mwanamke mmoja nadhani asili yake ni Msomalia, lakini naye amekuwa mbunge kule Marekani wakati wa uchaguzi. Unaelewa vizuri? Yaani ile hali ya kukubalika katika nchi ya ugeni. Hali ya kukubalika katika nchi ya nini? Tena na wafalme watawala katika nchi, watawala tofauti katika nchi moja. Hilo sio jambo rahisi. Kwa mfano, hivi unadhani Barack Obama yule kiasili si kutoka Kenya, si ni kweli? Kutoka Kenya. Maana baba yake ni Mkenya. Sawa sawa. Sasa unadhani mpaka akafikia hatua ya kukubalika kuwa rais wa taifa kubwa lililoandikwa katika Biblia kiunabii kuwa rais, wewe unadhani ni jambo rahisi? Sio jambo rahisi. Linahitaji kuyaangalia maisha ya huyu mtu tangu utoto mpaka ukubwa, alilelewa vipi, ni kitu gani aliweza kukishikilia mpaka akamfanya akawa hapo. Bwana asifiwe sana. Sasa mimi nikiangalia maisha ya Danieli katika hii nchi ya Babeli, leo tunaita Iraq, nimejaribu kuangalia, ziko sifa nyingi nyingi sana, lakini nikiangalia hiyo roho njema, hiyo roho njema ina sifa nyingi, yani ina vitabia tabia vingi sana hapo. Ukisoma Wagalatia sura ya 5, fungua Wagalatia sura ya 5. Mara nyingi napenda sana kuisoma Wagalatia kwenye mafundisho yangu. Wagalatia sura ya 5 na aya 22. Tusome kwa pamoja. Yale tunda la Roho Mtakatifu. Tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Nataka ugonge ile uaminifu. Bwana asifiwe. Weke mstari kwenye ile uaminifu. Sasa tuidiskasi hii roho njema kuwa tabia. Tuizungumze hii roho njema kuwa nini? Tabia. Na tusiweke nyingi. Kuna upendo, kuna fadhili, kuna amani, kuna furaha, kuna upendo, kuna utu wema, sawa sawa, kuna upole, alafu kuna uaminifu. Sasa hizi zote ukiziangalia vizuri, Danieli alikuwa nazo. Ukiangalia vizuri, Danieli kwa sababu alijawa na roho wa Mungu, alikuwa na hizi tabia. Na mimi nataka nichukue hiyo uaminifu. Bwana asifiwe sana. Hiyo uaminifu, maana mimi nimesema uaminifu katika ulimwengu wa nini? Ulimwengu wa Babeli. Ulimwengu wa utandawazi. Ulimwengu ambao umepotea. Ulimwengu uliomkataa Mungu. Ulimwengu ambao kabisa umejawa na kila aina ya uchafu. Ulimwengu uliokosa waaminifu. Daniel ukiangalia maisha yake hapa katika nchi hii ya Iraq, ya Babeli, leo ni Iraq, utaona ya kwamba hata alipochaguliwa kwa mara ya kwanza kati ya wale wanafunzi, Daniel sura ya kwanza kuanzia ya 4, alionekana kuwa na sifa zote za kujiunga na chuo. Hivi mnalipata vizuri? Katika nchi ya ugeni. Sio hivyo tu, mfalme alipoota ndoto wote walishindwa, Danieli na wenzake.
Kwa uaminifu kwa Bwana wakatoa tafsiri ya ile ndoto. Unaweza ukaona pia Daniel sura ya 5. Hivyo hivyo Daniel kwa uaminifu kabisa alitoa tafsiri ya ndoto tena. Baada ya utawala huu wa Babeli kuondoka, Umedi na Uajemi ulipoingia, sasa anajiuliza swali, huyu mfalme Dario huyu wa Umedi na Uajemi alimjuaje Danieli? Alimfahamuje Danieli? Nikagundua kumbe katika maisha kuna watu ambao huwa wanatufuatilia. Unajua kama yule mfalme alikuwa amfuatilii Danieli, angemuelewa? Angemuelewa? Kwa hiyo wewe unaweza ukakaa hapa ukadhani hakuna watu wanaokufuatilia. Kuna watu wanakufuatilia. Kuna watu wanafanya nini? Wanakufuatilia kwa nyumba yako kule unaishi, kwa familia yako, kule kwa mashamba yako, kule kwa ofisi yako. Kila mahali watu wanakufuatilia. Wanajiuliza, hivi huyu mtu kweli ni zile sifa tunasikia yeye ni mchungaji, eh? Okay. Yeye ni mshiriki, okay. Kuna kakitu wanakiangalia. Kuna kakitu tu wanafanya nini? Wanakaangalia. Wanakaangalia. Wanakaangalia hapo kakitu. Kwa hiyo huyu mfalme, huyu Medi na Uajemi, ni nadhani kabisa na walikuwa wanamfuatilia Danieli, na ndio maana sasa walipochukua madaraka wakasema, kwa nini tumwache mtu mwaminifu namna hii? Kwa nini tumwache mtu mwaminifu namna hii? Kwa hiyo mfalme Dario akasema, wewe nitakuweka kuwa top. Nitakuweka kuwa nini? Top wa maamiri hawa wote, ili unisaidie kuleta hesabu na kila kitu, kwa sababu ulionekana ni mwaminifu hata kwa utawala wa Babeli. Bwana asifiwe sana. Wakati wa kina Nebukadneza kule pia ulionekana kuwa mwaminifu, nilikuwa nakufuatilia. Maana hizi nchi zote za Mesopotamia hazikuwa mbali, zinapakana tu, hazikuwa mbali. Kwa hiyo walikuwa wanajua, wanawajua, wanawafuatilia, wanawaelewa vizuri. Kumbe bwana, kuna watu hata sasa hivi wananifuatilia hata mimi hapa. Hata wewe wanakufuatilia wewe. Wewe uko kule wanakufuatilia. Hivi uko ni Mwadventista Msabato kweli kweli, mzuri kweli kweli? Jamani, mnanielewa vizuri? Hata unajua rais wa nchi hii ateui watu tu ili mradi anateua. Huwa anaangalia, anafuatilia. Anafuatilia kila kitu kuona kama huyu mtu ni mwaminifu, ili nikimweka pale asije akaniaibisha. Unajua hata wewe hapo msichana, watu wanakufuatilia. Wanakufuatilia, wanajua kweli huyu dada ni mwaminifu kweli kweli. Wavulana wanakufuatilia. Hata wewe msichana, mvulana ulioko hapo, pia wasichana wanakufuatilia, wajue kama wewe ni mwaminifu. Bwana asifiwe sana. Hivi mko pamoja na mimi? Kule Beroya kule kuna watu pia wanawafuatilia, na mimi nimeamua niwafuatilie Maberoya na Majambaa. Usiniulize natumia mbinu gani, najua mwenyewe. Bwana asifiwe.
Amina.
Hata wewe unaniangalia hapo, wewe najua unanifuatilia na mimi nakufuatilia.
Amina.
Kwa hiyo tunafuatiliana wote. Wewe unanifuatilia mimi na mimi nakufuatilia wewe. Sasa hapo sijui itakuwaje. Kwa hiyo tunafuatiliana. Wengine wanakufuatilia kwa mabaya, wengine wanakufuatilia kwa nini? Kwa mazuri. Lakini la muhimu na la msingi ni wewe kuwa mwaminifu kwa Mungu wako.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wewe ubaki kuwa mwaminifu kwa Mungu wako. Maana mwisho wa siku hakuna mtu ambaye ataweza kujua mahusiano yangu mimi na Mungu wangu.
Amina.
Wewe utabaki tu kunizungumza, lakini yuko Mbinguni.
Amina.
Hivi mnanielewa vizuri? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo usiogope watu kukufuatilia, wacha wakufuatilie.
Amina.
Na mimi nakufuatilia.
Amina.
Kule Majambaa nawafuatilia na kule Beroya nawafuatilia. Na hapa nawafuatilia.
Amina.
Na wewe nifuatilie.
Amina.
Usiache kunifuatilia. Kwa hiyo tufuatiliane, lakini tufuatiliane kwa wema.
Amina.
Sio kwa ubaya.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo mfalme akasema sasa mtu mwaminifu kama huyu alifanya taifa la Babeli likakuwa mahesabu likajulikana, kwa nini mimi nisimchukue? Ametafsiri ndoto ya mfalme, ametafsiri hata na yule nani anaitwa Belisheza. Belshaza katafsiri zote hizo, kila anapoitwa anafanya makuu haya, kwa nini nisimchukue mtu wa namna hii? Akamchukua. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo na Mungu leo anatafuta watu ambao ni waaminifu katika ulimwengu huu wa Babeli uliopotea.
Amina.
Anawatafuta watu waaminifu. Hapa Msowero anawatafuta watu ambao ni nani? Mungu kule mbinguni. Wewe unaweza kujificha. Eti unajificha, mzee wa kanisa anioni, mchungaji anioni, sijui nani anioni, lakini Mungu wa mbinguni naye anakufuatilia.
Amina.
Wewe unanifuatilia mimi, mimi nakufuatilia wewe, Mungu naye anatufuatilia sote. Kazi kweli kweli. Kwa hiyo ni mwendo wa kufuatiliana. Mwendo wa kufanya nini? Kufuatiliana. Kazi kweli kweli. Kwa hiyo wewe na unajua na shetani naye anakufuatilia. Sasa hapo angalia mambo yalivyo makali. Kwa hiyo wewe unanifuatilia mimi, mimi nakufuatilia wewe, Mungu anatufuatilia sisi na shetani pia anatufuata. Lakini mwisho wa siku ni mimi kubaki kuwa mwaminifu kwa Mungu wangu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na nitakupatia mafungu machache juu ya uaminifu. Bwana anatafuta watu ambao watakuwa waaminifu. Waaminifu katika matoleo ya zaka na sadaka. Sio unakula zaka na sadaka ya Mungu. Umecheka. Kumbe hapo limewagusa eh. Mnakula zaka na sadaka ya Mungu. Mungu anakufuatilia. Pastor Rajabu anakufuatilia kwenye daftari. Na sasa na wewe unanifuatilia mimi. Na wewe unanifuatilia mimi. Pastor anatoa zaka. Mimi natoa ndio. Lakini sasa Mungu ananifuatilia. Je, wewe unatoa kwa uaminifu? Ama natoa kwa kujivuta? Bwana anakufuatilia.
Amina.
Je, wewe ni mwaminifu katika matoleo yako? Matoleo ya zaka na sadaka. Wengine sio waaminifu kwenye matoleo ya zaka, mnakula zaka ya Mungu. Na hiyo nayo unasema amina. Kwa hiyo mnataka muendelee kula. Kuna mengine sio ya kusema amina. Zaka mumrudishie Bwana. Ile zaka ya mahindi leta. Zaka ya maharagwe. Zaka ya ndizi, mandizi mengi nayaona Mambengwa na wapi Makuruili. Naonaga wanaume wale ni wanaume kweli kweli. Leta hiyo zaka kwa Bwana, usile. Zaka ya mahindi leta. Kuwa mwaminifu kwenye matoleo. Wewe unataka kubarikiwa, lakini Mungu anakwambia toa hichi tu kidogo tu, hautoi. Kidogo tu. Mimi mchungaji nakufuatilia kwa daftari, na wewe unanifuatilia kwa daftari. Na Mungu naye anafanya nini? Ananifuatilia. Na shetani anakufuatilia, anakwambia usitoe. Usitoe. Tena anakupa sababu. Kwani mimi, yani mimi natoa tu, wanakula si wachungaji, si wanakula wazee wa kanisa. Hiyo sio kazi yako.
We kazi yako ni kutoa. Kutoa kwa Bwana.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo wewe Mungu anakufuatilia. Je, mwaminifu? Nimezungumza hapa, nimezungumza sana hapa. Kutoa matoleo, kumtolea Bwana.
Amina.
Ukitaka ubarikiwe, toa kwa Bwana.
Amina.
Toa 10% kwa Bwana.
Amina.
Ile 10% ya zaka mtolee Bwana. Alafu toa zaidi ya 10% sadaka. Lakini unajua kanisa limekupa tu uwepesi, 10% zaka, 10% ni sadaka. Lakini sadaka inatakiwa iwe nyingi zaidi kuliko nini? Kuliko zaka. Bwana anakufuatilia tena kwenye mahusiano. Anasema, "Hey, wewe kijana, wenyewe ni mwaminifu ama wewe unaishi na binti wa watu kabla ya ndoa?" Unaona Mungu naye anakufuatilia. Sisi tunakufuatilia. Mchungaji anakufuatilia, shiriki anakufuatilia, na Mungu anakufuatilia. Wewe ni mwaminifu ama unaishi na binti kabla ya ndoa? Mnaishi, mnaanza kuishi mume na mke kabla ya ndoa. Wewe pia upo kwenye ndoa, Mungu anakufuatilia. Je, wewe umwaminifu kwenye ndoa yako ama una mpango wa kando? Una nyumba ndogo? Una nini? Una kanyumba kadogo. Unasema kuna kakupozea. Hapo mmenyamaza kimya. Anauliza tu, je, wewe hapo pia ni mwaminifu? Maana hapo napo pana shida. Vijana wa shule za msingi, za sekondari, hapo ni waaminifu, hapo hapo hapo. Nasema, ah, bwana wewe pastor, mimi nitaishije miaka yote hiyo hivi hivi tu mpaka nisubiri ndoa? Sasa mimi nakuuliza, Yusufu alishindaje? Mariamu alishindaje? Watakatifu wa zamani walishindaje? Kwa hiyo Bwana anatafuta watu waaminifu. Bwana asifiwe sana. Sasa unajua Danieli haikuisha hapo. Kwa hiyo nilikwambia watu wanakutafuta, na Danieli pia walimtafuta. Wale wenzake wakafanya nini? Wakamtafuta. Kwa hiyo na unajua yule ambaye hakupendi anakutafuta kwa mabaya tu, mabaya mpaka yakamate. Sasa leo mimi nikupe tahadhari, uwe makini sana na huyo umekaa naye eti. Maana anakufuatilia. Wakamfuatilia Danieli waone kama kweli, wakafuata kila mahali, wakafuata kila mahali, wakafuata, wakafuata, wakaona huyu tukienda huku yuko sawa, tukienda huku yuko sawa, tukienda kwenye ndoa yuko kila mahali yuko sawa, twende kwa habari ya Mungu wake. Wakasema tutampata hapo, wakatunga sheria wenyewe, wakakaa, afu wakaenda wakamshawishi mfalme kwa muda wa siku ngapi? 30. Asiabudiwe Mungu mwingine wangapi? Yoyote. Siku 30 ni mwezi mzima. Aya 4 mpaka aya 9. Lakini hilo jaribu lilishindwa tena. Kwa hiyo ni summarize. Alafu niwape kwenye pointi yangu. Bwana asifiwe sana. Daniel akasema sasa jinsi mmeenda huko kwa mfalme, mimi naenda kwa mfalme wa wafalme. Ndio maana nimwambia mwanzo, mwisho wa siku Mungu ndio anakufahamu wewe. Ngapi mnanielewa mchana wa leo? Wewe kimbilio lako lio kwa Yesu.
Amina.
Zaburi ya 46 aya kwanza. Kwa hiyo Daniel akasema, oh, kumbe ninyi Mmeenda huko kote. Ngoja mimi nitaenda kwa mfalme wa wafalme. Kaenda kwa Mungu kama ilivyo desturi yake. Aya 10, kawa anaomba, anasali, anafanya kila kitu, lakini silikwambia yule asiyekupenda atakufuatilia tu. Mwendo ni wa kufuatiliana hapa. Mwendo ni wa kufanya wa kufuatiliana hapa. Wale marafiki zake wakasema, aha, tulishamwambia mfalme na akatangaza. Wakaenda kumwangalia Danieli, wanamkuta Danieli amesimama kwenye uaminifu wake akiendelea kumuita Mungu wa mbinguni. Wakaenda kumwambia mfalme, mfalme, si unajua tulikwambia hivi na hivi na hivi, yule mtu amekataa. Kwa hiyo na kwa sheria za Umedi wa Uajemi lazima amri ikishaamuliwa hilo jambo litendeke. Na Danieli akaingia kwenye matatizo, akaingia kwenye ile shimo la simba. Lakini mfalme akamwambia mfalme, kwa sababu mfalme alikuwa anajua tabia yake, akamwambia, nadhani Mungu wako unayemtumikia atakuokoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ni kweli. Alafu mfalme hakulala. Najua hapa kuna jambo lingine unaweza kujifunza, kuwa wewe kama ni mwaminifu, kuna watu watajitokeza kukusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Watakusaidia kwenye mahusiano yako, watakusaidia kwenye ndoa, watakusaidia kutoa zaka na sadaka vizuri. Bwana asifiwe. Watakusaidia katika nyanja zote za maisha, watakusaidia kumjua Mungu zaidi vizuri kama wewe ni mwaminifu. Hawatakuacha upotee. Katika ulimwengu huu ambao umekosa waaminifu, wewe simama kuwa mwaminifu kwa Bwana. Kuwa mwaminifu. Kuwa mwaminifu katika ndoa yako, katika mahusiano yako, katika matoleo ya zaka, katika kazi ya Mungu. Kuwa mwaminifu, Bwana atakuwa pamoja na wewe.
Amina.
Maana ameahidi na ahadi zake ni za kweli. Kwa hiyo mwisho wa conclusion unaona Danieli mfalme, kimsingi mwisho wa sura hii ni kwamba Danieli aliokoka. Na wale ambao walikuwa wakimfuatilia kwa nia mbaya, kwa nia ngapi? Mbaya, walimtendea maovu kwa nia ngapi? Mbaya. Wao ndio waliangamia milele. Wapendwa, kwa nini nimeleta jambo hili? Ulimwengu huu umekosa watu waaminifu. Huwa nahubiri hii sura mara nyingi sana, lakini hivi karibuni niliamua nichukue muda kuitafakari kwenye hii kitu kimoja, uaminifu. Nikakumbuka pia mahubiri mengi nadhani ya mwaka huu, nadhani si ni ya uwakili, alizungumza juu ya kipimo cha uaminifu. Hebu angalia huu ulimwengu unavyoenda sasa hivi. Dunia inalia. Inalia na corona. Inalia na magonjwa kila namna ikiwemo corona. Inalia na ndoa zinaharibika. Dunia hii inalialia. Lakini swali ninajiuliza, hivi kweli kuna mtu ambaye atasimama leo kusimama kwa ajili ya Mungu leo katika changamoto hizi zote? Watu wangu wa Msowero, mambo ya kiuchumi yanapopiga, utasimama kuwa mwaminifu kama Danieli? Katika habari ya matoleo, unaweza kusimama kuwa mwaminifu kama Danieli, kama kina Yusufu, kama kina Esther na wengine wengi? Utaweza kuwa mwaminifu, kuendelea kuwa mwaminifu katika mazingira magumu haya, katika kila nyanja katika maisha utaweza kuwa mwaminifu. Kuna kisa fulani nilisimuliwa, nadhani na mimi nilikiona.
Kumbuki ni nchi gani? Kijana mmoja ni askari. Kijana mmoja ni askari. Lakini kuna mtu ambaye wale maaskari wa kwenye ma airport. Mnajua airport? Viwanja vya ndege. Sasa watalii huwa wanatembea na pesa nyingi sana. Wengine wanatembea na pesa nyingi. Lakini huyu kijana yule mtalii alisahau begi, na begi ndani kulikuwa na pesa. Kulikuwa na pesa za kutosha. Akalisahau. Huyu kijana tena Mwafrika. Unajua Afrika tunapewa sifa nyingi mbaya mbaya. Lakini kumbe Bwana uaminifu wake huko Afrika. Bwana yetu asifiwe. Akasema hizi pesa mpaka mwenyewe azipate. Bwana asifiwe sana. Na akadumu kwenye huo uaminifu na akazitangaza mpaka mwenyewe akapatikana na akamrudishia pesa zake, na hakutaka senti yoyote aweze kupewa hata ya zawadi. Nikasema hivi kweli mimi hata nikute tu dola 1,500 tu na njaa hii kweli dola hizo hela zote hizo hizo nizirudishe? Hivi unadhani ni roho rahisi hiyo? Sio rahisi. Kuna wakati fulani huwa nakaa na ndugu zangu, wadogo zangu, nawaambia hivi, ngoja niwaulize swali. Nikiacha kwa mfano tu nimesahau hela pale mezani. Mezani tu pale. Nimesahau pale mezani. Nikirudi naikuta. Kwa bahati mbaya nimesahau pale. Nauliza swali lingine, kwa mfano umepanda daladala, maana huo ndio usafiri wetu wote. Natoa mifano hii. Alafu yule dereva konda wa gari akakuzidishia change, utamrudishia? Utamrudishia? Natoa mifano midogo midogo tu hii ambayo tunaishi nayo kwenye jamii zetu. Bwana asifiwe. Mfano mwingine, umepata mazao yako mazuri kabisa na umeuza. Sasa imetokea hapo. Imetokea hapo tu unapigiwa simu. Mtoto anataka school fees. Mama mwenye nyumba anataka pesa yake. Na hela unayo hapo ndani. Wa kwanza ni nani? Kulipa madeni ama kumpa Mungu kwanza? Bwana anataka watu waaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Unatakiwa uanze uaminifu kwenye mambo madogo madogo. Usitegemee unaweza kuwa mwaminifu kwa mambo makubwa kama madogo yamekushinda. Mambo haya madogo madogo, madogo madogo tu, madogo madogo tu, madogo madogo tu, madogo madogo tu. Hata ya matoleo haya madogo madogo tu. Wengine yametushinda hapa. Kwenye mahusiano vijana tu ya ndoa tu yametushinda. Katika ulimwengu huu ambao umepotea kabisa. Bwana leo anauliza, je, kutakuwa na mtu hapa mwaminifu aliye tayari kufa kwa sababu tu ya Mungu, kwa kusimama kwa ajili ya uaminifu? Akasema niko tayari siku zote kumweka Mungu wa kwanza katika matoleo yangu. Siku zote katika mahusiano yangu nimweke Mungu wa kwanza. Katika ndoa yangu nimweke Mungu wa kwanza. Katika kazi yangu nimweke Mungu wa kwanza. Bwana asifiwe.
Amina.
Katika kila ninachokifanya niwe mwaminifu kwa kumweka Mungu wa kwanza. Najua Daniel na wengine wote Kina Yusufu hao kina nani walimweka Mungu wa kwanza, ndio maana akawawezesha wakawa waaminifu, wakasimama imara kwa sababu ya Mungu. Na Bwana hakuwapungukia, hakuwapungukia. Yeye anasema nikitoa sadaka kidogo, nikitoa zaka nitapungukiwa. Kama wewe ni mwaminifu kweli kwa Mungu, Mungu hawezi kupungukia. Yaani Mungu hawezi kupungukia. Mimi nina ushuhuda wa jinsi Mungu ambavyo anatoa mibaraka yake. Nina ushuhuda mwingi sana. Kuna wakati nikasema ya kwamba tena ndio ilikuwa hali yangu sio nzuri kabisa. Sasa wakati huo huo napigiwa simu na mzazi wangu ya kwamba nina shida, naomba unisaidie. Na unajua mzazi akishakwambia jambo huwezi mwambia sina direct hapo hapo. Si mnanielewa vizuri? Kwa hiyo na kweli hela ilikuwa sina, lakini Mungu alinifungulia njia from nowhere. Nikapata pesa, alafu na sikumwambia mama sina hela, sikumwambia mzazi wangu sina hela. Lakini baada ya muda mfupi tu hela nikacheki kwenye akaunti yangu nikakuta hela imeingia zaidi ya milioni 1 hapo. Alafu nikamtumia na pesa yake. Na mimi nikajua vile naishi. Lakini kwanza niliweka ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nawaambia kuna marafiki na hiyo sio mara kwanza, ni mara nyingi sana. Kuna wakati nilikuwa nahitaji kwenda kwenye mkutano mmoja, naeleza juu ya uaminifu kidogo kwa Bwana, kumweka Mungu wa kwanza ndio atakusaidia uweze kuwa mwaminifu. Nikasema sasa mkutano huu natamani niende na sina hela, sina pesa, nitafanyeje? Lakini sikumwambia Mungu si huwa nakupaga zaka na sadaka. Ila Bwana aliniwezesha nikaenda kwa huo mkutano, nikahudhuria huo mkutano. Tena mwingine ananiuliza sasa, wewe bwana, wewe hauna hata, yaani wewe kwani unafanya kazi ngapi? Nikamwambia mimi sifanyi kazi nyingine zozote isipokuwa niko na Bwana. Ndio ananiwezesha. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo wewe ukiwa mwaminifu kwa Bwana, Bwana atakutendea.
Amina.
Hicho kidogo unakipata kwenye kilimo, kwenye mavuno yako, mweke Mungu wa kwanza. Kwenye ndoa yako, mweke Mungu wa kwanza. Kwa watoto wako, mweke Mungu wa kwanza. Kwa shughuli zako zote, mweke Mungu wa kwanza. Kwa kila kitu unachokifanya, mweke Mungu wa kwanza. Bwana asifiwe.
Amina.
Dumu kuwa mwaminifu, usimwache Mungu kwa sababu ya changamoto. Unajua Daniel angemwacha Mungu kwa sababu ya ile changamoto, lakini hakumwacha Mungu, alisimama imara akimtumaini Mungu na Mungu alimpigania. Wewe unafikiri kutupwa kwenye lile shimo lile la simba, masimba yanalia, yana njaa, lakini masimba yote yamenyamaza kimya kimya kabisa. Kumbe kulikuwa na simba wa Yuda anaunguruma kule.
Amina.
Kumbe ile ahadi ya kwamba nitakuwa pamoja nanyi hata ukamilifu wa dahari, msiogope, ile ahadi ilitimia. Bwana anasema kuwa mwaminifu kwangu, kuwa mwaminifu kwangu, kuwa mwaminifu kwangu. Hata kama wakikufuatilia wewe kuwa mwaminifu. Hata kama mimi nikikufuatilia wewe kuwa mwaminifu. Hata kama shetani akituma maadui yake wewe kuwa mwaminifu. Wewe kuwa mwaminifu. Ujue na Mungu anakufuatilia. Anafuatilia familia yako, anakufuatilia kule mashambani, anakufuatilia kila mahali, anasema kuwa mwaminifu. Bwana asifiwe. Kwa kazi yake kuwa mwaminifu. Hata kama mwingine anakufuatilia wewe, wewe usiwe na wasiwasi. Kuna watu wanakufuatilia walio wema, wanakufuatilia kwa mema.
Amina.
Soma kitabu cha Ufunuo sura ya 2 aya 10. Hapa anaongea na kanisa hili la Smirna. Anasema hivi, Tu nitasoma. Anasema usiogope mambo yatakayokupata. Tazama, huyo Ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani ili mjaribiwe, nanyi mtakuwa na dhiki siku 10. Uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima. Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo Bwana anatafuta waaminifu wake leo. Anawatafuta kina Martin Luther wengine leo. Anawatafuta kina John Huss leo.
Amina.
Usisome tu story, wewe ndio uwe, yani hata Biblia Mungu akiamua kuandika upya Biblia wewe pia uwemo.
Amina.
Lakini usiwemo kwa mabaya, uwemo kwa mazuri.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Naona wengine mmenuna, mna njaa sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana awabarikie sana.
Amina.
Yaani Bwana aendelee kuwafuatilia.
Amina.
Akawafuatilia kule mashambani.
Amina.
Akawafuatilia akazibe nguvu zote za wale wanaowafuatilia.
Amina.
Yesu simameni imara.
Amina.
Yaani Bwana awafuatilie zaidi kuliko wale wengine wanavyowafuatilia.
Amina.
Ili Bwana akachomoe mibaraka yake akawabariki.
Amina.
Akabariki mashamba yenu.
Amina.
Akabariki kilimo chenu. Akabariki biashara zenu. Akabariki watoto wenu. Akabariki kila mnachokifanya kikabarikiwe.
Amina.
Hata kama mnauza karanga.
Amina.
Wewe kama unauza karanga Bwana akaibariki.
Amina.
Aya, ukabarikiwe.
Amina.
Hata ukaponywa na magonjwa yote.
Amina.
Kama una mapepo yakatoke.
Amina.
Na kama yanabisha yasimame hapa. Ya mapepo ukafunguliwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kama hauwezi kufanya kazi ya Mungu leo, Bwana akupe nguvu ya Roho Mtakatifu ukaifanye kazi yake.
Amina.
Nenda kahubiri kule Majamba, kahubiri kule Beroya, kahubiri kule Msowero, kahubiri kila mahali, kaweke vituo, nenda ukahubiri, kahubiri, kahubiri, kahubiri.
Amina.
Nenda kahubiri, kawaambie kuna shangwe inakuja, shangwe, shangwe, shangwe ya Yesu.
Amina.
Waambie tumekuja kutoa mapepo. Hakuna kwenda kwa Mungu wa unono. Hapa ni kwa Yesu.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Nendeni mkahubiri Injili. Chukueni Biblia na vijuzuu na sauti ya nabii. Nendeni mkaambie watu Yesu anawapenda.
Amina.
Kule sekondari, nenda waambie Yesu anawapenda. Kule Changanyikeni, nenda waambie Yesu anawapenda.
Amina.
Tena wewe unaambia mimi siongei na mapepo, toka kwa jina la Yesu, toka.
Amina.
Wakikuona tu umeng'aa uso vizuri, shetani akikuona wewe una roho wa Mungu anakimbia mwenyewe.
Amina.
Hakuna time ya kujibizana na watu. Nendeni mkahubiri Injili. Nendeni mkawabariki watu. Nendeni nyie mtafute ufalme wa mbinguni. Kadumuni kwa waaminifu. Na Bwana awabariki. Bwana awaponye. Bwana awalinde. Awaangazie nuru ya uso wake.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Abariki ndoa zenu. Haleluya.
Amina.
Abariki watoto wenu. Haleluya.
Amina.
Abariki mashamba yenu mpaka mlie machozi ya furaha.
Amina.
Alafu watu wakiuliza kuna nini, waambie tumekimbilia kwa Yesu.
Amina.
Hatujakimbilia kwa Kinyamkera wala kwa Msukule wala kwa nani, tumeenda kwa Yesu.
Amina.
Full stop. Simama tuombe. Kama kuna mtu anasema pastor, kuna jambo leo unibarikie, kuja hapa tuombe. Kuja tuombe. Tuombe. Baba, nakushukuru sana kwa mchana wa leo. Nimezungumza na marafiki zangu hawa, nimewatia moyo wadumu kuwa waaminifu Katika maisha yao na kazi yako. Ninawaombea uweze kuwabariki. Ninaombea ubariki shughuli zao. Ninaombea ubariki ndoa zao. Ninaomba pia uweze kuwaponya. Ninaomba pia uweze kukemea kila kilicho kinyume na mapenzi yako dhidi yao. Ninaomba pia ubariki na watoto wao. Lakini naomba pia ubariki kazi yako katika eneo hili la Msowero na utukufu wako ukaweze kuonekana. Hata kule katika makundi yetu kule Majambaa pamoja na Beroya. Bwana, nenda kafungue njia wale watu ambao walirudi nyuma warudi kanisani ili Bwana waweze kuabudu wewe. Asante kwa sababu Bwana utatenda makuu katika jina la Kristo Mwokozi wetu. Amina.
Amina.
Bwana awabariki.
Amina.